Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mwili wa mwandishi wa habari wa kampuni Abood Media Emmanuel Victor aliyefariki kwa ajali ya gari Aprili 20 mkoani Morogoro umezikwa nyumbani kwao wilayani Handeni mkoani Tanga. Katika mazishi hayo, kaka wa marehemu Godfrey Victor amesema kuwa ndugu yake alimpigia simu kuwa anamhitaji Morogoro siku ya Jumamosi, ambapo ndio alikutwa na umauti, hivyo kwenda kwa ajili ya msiba kama anavyoeleza.
Mara ya mwisho Ima anafariki aliongea na mimi saa 3 usiku akihitaji kwamba nikutane naye siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya Idi. Saa 2, saa 1:30 nikapigiwa simu kwamba una taarifa yoyote inayomhusu Ima? Nikaambia sina. Nikaambiwa Ima amepata ajali na Ima amefariki. Ima mdogo wangu amekufa kwa ajali ya gari. Lakini nasema kwamba tuwe makini tunapokuwa barabarani. Unaweza ukawa wewe ni mwelewa, akaja mwingine ambaye akakusababishia ajali. Ajali ya Ima ilikuwa ya kusababishiwa.
Meneja wa kampuni ya Abood Media Abedi Dogoli na baadhi ya wafanyakazi wengine wakaeleza ni jinsi gani waliishi na marehemu Emmanuel hadi anakutwa na umauti.
Ima ni mchapakazi, hajui kununa, hata ukimuuzi lazima acheke tu. Kwangu mimi nimekosa mtu, kwetu tumepata pengo kubwa ambalo halitaweza kuzibika, sio kwetu tu, lakini kwa familia pia ya Victor kule nyumbani.
Marehemu Emmanuel Victor mpaka umauti unamkuta alikuwa kwenye kupambana na majukumu yake ya kila siku, na mara baada ya kumaliza majukumu yake sasa akiwa anaelekea nyumbani ndo ameweza kukutana na umauti.
Mkuu wa wilaya Handeni Albert Msando akiwa msibani hapo amesema kifo cha Emmanuel ni fumbo kwake, kwani mpaka dakika ya mwisho nafsi yake imekataa kuamini kuwa amefariki dunia kama anavyoeleza.
Nilipopata taarifa hizi kwa kweli nilishtuka mno, maana nilipata nilipoona mtu amepost, kwa hiyo sikuelewa, nikafikiri labda ni birthday yake. Niliposoma kwa kweli ilinishtua na mpaka sasa hivi bado imenishtua sana, lakini hatuna budi kusema kwamba ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ni mapenzi yake na mapenzi yake lazima yatimizwe. Kikubwa tuendelee kumwombea ndugu yetu huyu aweze kupumzika kwa amani.
Baadhi ya waandishi wa habari wa Handeni wameeleza ni jinsi gani walishirikiana na marehemu Emmanuel katika kazi zao za uandishi kama anavyofafanua Kasim Sonyo wa kituo cha ITV.
Pamoja na kuwa kwamba alikuwa yuko Morogoro, lakini kwa Handeni pia alikuwa yupo. Waandishi wa wilaya ya Handeni ama kwa mkoa wa Tanga tumepokea kwa huzuni sana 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 msiba huu. Kikubwa zaidi ambacho tunaweza kukifanya ni kuendeleza yale ambayo wale wengine ambao tumejifunza kwake, yawe ya kikazi, yawe ya kifamilia, pengine tunaweza tukamwenzi kwa hilo.
Marehemu Emmanuel Victor maarufu kama Imawani amefanya kazi kituo cha Abood Media kwa zaidi ya miaka 15 hadi kifo kinamkuta. Kutoka hapa katika kata ya Kideleko wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.